Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, amma ba'd. Leo tumefika katika shule ya Malindi Islamic for Orphans katika mji wa Malindi, na alhamdulillah nimeweza kutembelea baadhi ya official wa hapa katika kituo kama hiki. Basi naomba insha Allah muwe pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na billahi tawfiq wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tafadhali tuambie kwa ufupi historia ya chama hiki, kilianzishwa lini na ni nani waliokianzisha?
Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina anaitwa Abdurrahman Abubakar, mimi ndiyo mwenyekiti wa taasisi ya Malindi Islamic Center for Orphans. Taasisi hii ilianzishwa mwaka 1997. Taasisi ilianzishwa mashinani na members wa hii taasisi ni misikiti 22 iliyokuja pamoja kwa lengo la kumlea yatima. Kulikuwa na haja na dharura kwenye mji wa Malindi na sehemu za Watamu kuona kwa mayatima wote wanateseka, na hususan mayatima ya Kiislamu ambao ni watoto wa kiume na wa kike wanakosa msingi wa elimu, msingi wa taalimu ya madrasa, nidhamu ya nyumbani, hali duni ya uchumi, kukosa chakula, kukosa mavazi, kukosa matibabu na hali kadhalika.
Jina rasmi la chama ni lipi na kwa nini mlichagua jina kama hilo?
Taasisi hii ilipoanzishwa misikitini, kama nilivyoeleza awali kwamba misikiti ndio ilikuja pamoja ikaungana misikiti 22 ya Malindi, wakatafuta jina kulingana na mwongozo wa walimu wakati huo, na wakaamua kubuni ni chama ambacho kitasajiliwa na kitachukua mwelekeo ya kuitwa kwamba Malindi Islamic Center for Orphans.
Naam, lengo kuu la chama hiki ni lipi?
Lengo na madhumuni ya kuanzisha hii chama ni hususan kuwa mayatima wameongezeka, na kama tulivyoamrishwa kwenye dini kwamba ni muhimu kwamba mayatima wanaangaliwa, na yeyote ambaye ataangalia yatima ameahidiwa kuwa ataingia peponi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kidini kwamba yatima anaangaliwa, na kuangaliwa, na muhimu wa kuangaliwa yatima ni kuhakikisha kwamba amesoma, amepata taalima nzuri, amepata elimu bora, amepata vifaa vya kusoma kama vile exercise book, textbooks na kadhalika, na pia analishwa chakula vizuri, na mbali na hayo yote anaangaliwa vizuri kwa matibabu.
Na je, mna utaratibu gani wa kuwapokea na kuwahudumia watoto wanaoletwa kwenye kituo chenu?
Taasisi ina mwelekeo thabiti, ina mwongozo na pia ina ngazi za uangalifu wa huyu yatima. Kiingereza tunasema tuko na structure, na hizi structure zinaanzia misikitini. Kila msikiti unachagua viongozi wanne ambao wanaitwa, mmoja wao anaitwa governor na watatu wanaitwa delegates. Juu ya huu uongozi kuna management committee ambayo inachaguliwa kila baada ya miaka 5 na iko na chairman ambayo kwa sasa mimi ndio mwenyekiti, iko na viongozi wengine saba, na juu ya uongozi wa kuangalia yatima kila siku, yani secretariat, juu yake kuna trustees.
ambao wao ni wadhamini, wanaangalia kuwa mali ya yatima yako na usawa na yanaangaliwa vizuri.
Ni changamoto gani kubwa mnazokumbana nazo katika kuwahudumia mayatima? Changamoto zipi ambazo kwamba,
Miongoni wa changamoto, kama mnavyojua kwamba ni fedha ni kitu muhimu sana, na hawa mayatima wanaangaliwa siku 365 kwa mwaka. Kila siku mahitaji yao yanaangaliwa na ofisi, na mpaka sasa hii ofisi inaendeshwa na wadhamini na udhamini wa pesa zinazochangwa misikitini kila mwaka. Na tukifika kwenye mwezi wa Ramadhani ndio tunaandaa mchango mkubwa wa kuchanga pesa, na zile pesa zinazochangwa ndio zinaendesha miradi niliyotaja mbeleni kwa muda wa mwaka mmoja. Na alhamdulillah, mwaka huu tutakuwa na mchango mkubwa tarehe 23 Jumapili mwezi wa Ramadhani.
na mnahitaji msaada gani zaidi kutoka kwa jamii na au wahisani ili kuendeleza huduma zenu?
Alhamdulillah, kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi viongozi wamefikiria kuwa lazima waweke ni wakfu. Wakfu ni ambayo tumeufikiria kwa sasa ni kuweka jiwe la msingi. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tumepata kununua kiwanja na tumechora, mchoraji amechora ramani ya hili jengo ambalo tutaliita Orphan Center. Jengo hili ni la ghorofa 9 ambalo chini litakuwa ni ofisi na maduka, alafu juu kutakuwa na residential apartments ambazo tunatarajia kuwa kila mwezi linatuletea pato. Na madhumuni ya kung'ang'ana, biidhnillahi, Mola tutilie taufiki kwamba tukilisimamisha jengo hili then tutakuwa tumepunguza uzito wa kuchanga kila mwaka.
Kwa muda ambao mmekuwa mkihudumu, mmeweza kuwasaidia watoto wangapi takriban?
Mpaka sasa alhamdulillah, kutoka taasisi hii ianze mwaka 1997, takriban tumeweza kuwalelea mayatima zaidi ya 2000 kwa kuwapatia elimu bora ya msingi, chakula kila siku, mavazi na matibabu, usaidizi wa matibabu.
Je, kuna hadithi yoyote ya mafanikio ya mtoto aliyepitia hapa na kufanikiwa maishani?
Alhamdulillah, kwa sasa tunajivunia kuwa tumetoa vijana ambao wengine wamekuwa madaktari, wengi wao wamekuwa walimu na wengine wameshika wadhifa mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo alhamdulillah, tumeona matunda yetu yanakuja polepole na tutazidi kung'ang'ana kuwa yatima siku moja atakuja kuwa anajikimu kimaisha na anajikimu kiuchumi, ili kusudi arudi na asaidie wenzake yatima wenzake.
Na mko na mipango gani ya siku zijazo ili kuboresha au kupanua huduma zenu?
Mbali na kuanzisha wakfu, tuko na fikra za kujikimu kiuchumi, ili kusudi kuwa tumeona tuko na mapato aina nyingi, ili kusudi mbali na kumpatia huyu yatima msingi, elimu ya msingi, tuwe tutakwenda naye mpaka tutampatia usaidizi mpaka afike chuo kikuu na amalize masomo yake.
Naam, pengine tuelezee kwa wale ambao kwamba wanaopenda kuchangia. Je, kuna utaratibu maalum wa michango au mifumo rasmi ya misaada?
Alhamdulillah, kwa sasa kuna wafadhili wengi na mashirika ambayo ni ya Kiislamu inatupatia usaidizi wa chakula kila siku ama kila mwezi. Pia kadhalika tuna wafadhili ambao wanatupatia pesa mbali na misikiti ambayo inachanga kila mwaka kutupatia fedha za kuendesha taasisi hii. Kwa hivyo pia tunawasihi Waislamu wote wake na wa kiume waendelee kutupatia misaada ili kusudi kumwangalia huyu yatima. Na kumalizia, tunawashukuru wafadhili wote pamoja na viongozi wa misikiti kuwa wanaendelea kutushika mkono Wabillahi taufiki, tutaendelea kufanya hii kazi ya Mungu, na pia tunaomba kwamba wajitokeze zaidi kwa mwaka huu ili kusudi kutusaidia kujenga taasisi ya wakfu. Pia kadhalika tunawaomba kwa mwaka huu ili tuweke historia kubwa, waje mbele watusaidie kusimamisha hili jengo. Ikiwa una chuma, simiti, vitanga ama vifaa vyote vya ujenzi ili kusimamisha hili jengo la ghorofa 9 ili kuepuka kuitisha michango kila mwaka. Wabillahi taufik. Mungu awabariki na tuendelee kutembea pamoja.